Okay. Welcome again Aritex Capital kwenye series ya mwendelezo wa session zetu za basics kwa forex. Tuko kwenye terminologies, tulimaliza kuona balance, equity, margin and other terms za mwanzo. So tuko kwenye the last part ya hizi forex terminologies ambapo tutakuwa na entry and exit, long and short positions, bullish and bearish, bid, ask and spread. Na tutaangalia nini? Rollover and swap fee. So unaona? So tukianza na entry na exit. Nini maana ya entry? So unaona kama inavyosema tu kwamba entry maana yake kufanya nini? Maana yake kuingia. What is entry? Anasema this is when you open a trade position with your forex broker. So pale unapochukua maamuzi ya kwamba mimi ninaingia sokoni, unaona pale ndio tunasema umefanya nini? Ume entry. Yaani unapochukua maamuzi either ya kubuy au ya kusell, ya kununua au ya kuuza, either ni ile currency pair yako. Mara nyingi tunatumia mfano Euro USD kwenye certain entry price, ile ndio tunachukulia ni nini? Ni entry. Unaona? Baadaye nitakuja ni connect na MetaTrader hapa ya simu, then nitawaonyesha the real definition of entry, unaona, and exit. So tunaenda tunaziangalia zote paka moja kwa moja, then tutakuja kufanya nini? Tutakuja kuziangalia kwenye MetaTrader ya simu ambayo ndio app tutakao tutatumia kufanya nini? Kutrade, ambayo ningependa hata na nyinyi wote mfanye nini? Mdownload hiyo MetaTrader 5. Unaona? So what is exit? So unaona, exit anasema this is when you close a previously opened trade position with what? With your broker. Pale unapochukua maamuzi ya kwamba mimi nimefunga either na hasara au na faida imenitosha, pale ndo tunasema umefanya nini? Ume exit. So unaona? Sasa unapo exit kwenye a certain market, unapo exit, kumbuka una exit kwenye a certain market price. Kama mimi nili entry, yani niliingilia kwenye entry fulani, now niko kwenye entry fulani ambayo naona kabisa kwamba nimetosheka na either nimetosheka na hiyo faida au nimetosheka na hiyo hasara. Sasa ile point ambayo unaingilia ndo tunaita nini? Tunaita entry. Na ile point ambayo unachukua maamuzi yako ya kufungia ile position yako ndo inakuwa nini? Inakuwa exit. No. Okay, tuna long and short positions. So, no, sasa hizi ni terms tu ambazo utakutana nazo, ma trader watakuwa wanazitumia na baadhi ya watu mbalimbali ambao utakuwa una exchange nao watakuwa wanazitumia. Instead of kusema kwamba mimi nanunua au na buy Euro USD, so unaona, anaweza kukwambia I'm going long. Unaona kwamba nachukua long position yani ya Euro USD. So mtu anayekuambia kwamba mimi nachukua long position ya Euro USD ni sawa sawa na anayekuambia mimi nanunua Euro USD au mimi na buy Euro USD. So unaona? So long means buying the base currency while selling the quote currency. Wakati tunaanza basics tulisoma kwamba unapoiona currency pair imekaa kama Euro USD, unapochukua kwamba ni unapochukua maamuzi ya kununua Euro USD, unapo buy Euro USD means simultaneously una sell, una buy Euro, una sell USD. Unaona? Hiyo ndo concept ya hiyo definition ya kwanza kwamba you profit if the base currency value increases. Value ya unaponunua Euro USD, value ya euro ikipanda kwenye ile entry price ikipanda ikienda juu zaidi, unaona pale ndo unapata nini? Unapata faida. So instead of kusema kwamba buy, unaona, au nunua, mtu anaweza kukwambia going long, I'm going long Euro USD. Nina long position ya Euro USD. Maana yake anamaanisha mimi kwa muda huo nimenunua nini? Nimenunua Euro USD. So vice versa kwenye short. Mtu anapokuambia nime short labda Euro USD, so unaona nimefanya nini? Nimeuza Euro USD au nimesell Euro USD. So ni maneno ambayo yanaweza yakatumika na forex traders interchangeably. So unakuwa hauchanganyi. So unaona mtu akikwambia kama nimelong, hauchanganyikiwi, ni maana yake tu amefananisha ni nimenunua au nimebuy Euro USD. Unaona bullish and bearish. Unaona hii bullish imetokea kwenye bulls. Unaona ni kwamba ni bull market. Inamaanisha kwamba hii ni upward price movement. So na pale ambapo movement ya pair fulani, currency pair fulani, let's say Euro USD. So unaona tunapoona movement ya Euro USD inakuwa inapanda kwenda juu. So unaona tunaita nini? Tunaita kwamba now Euro USD yuko kwenye what? Yuko kwenye bull market. Why bull market? That means uptrend. Unaona iko wanasema origin imetoka kwenye bulls. Bulls kama wote tunawajua mabulls yale na pembe fulani hivi yanakuwa kwamba yanataka kufanya hivi kichwa juu, yani kwamba rrr, unaona, so yana symbolize kwamba ni upward, ndo neno bullish limetoka pale. Unaona, so mtu akikwambia kwamba nao ni bullish, ni bull market, Maana yake anamaanisha kwamba hii ni uptrend, kwamba buyers ndio wana dominate kwa muda huo, kwamba Euro USD nao, Euro USD iko bullish, maana yake Euro USD iko kwenye uptrend, ina buy kwa muda huo. Unaona? So vice versa is bearish. Imetoka kwenye wale mabears yalivyokaa, mavichwa yao yako chini, means they wana characteristics ya kupush something kwenda chini, wana characteristics ya kupush price kwenda chini. Pale ndo tumepata neno nini? Tumepata neno bearish. Unaona? So bearish inakuwa inamaanisha kwamba this is the downward price movement in the forex market. Unaona? So pale ambapo price itakuwa inashuka, yani era inashuka thamani. Let's say Euro USD iko kwenye downward, maana yake inashuka thamani. Unaona, mtu anaweza kuambia kwamba Euro USD sasa hivi iko kwenye bear market, maana yake inamaanisha iko kwenye downtrend, Euro USD inashuka. Unaona, ndio ambapo origin kwamba bears swipe downwards, kwa mabears yale ana tabia ya kufanya fanya hivi kichwa, ndio akapata neno bearish, kwamba nao tuko kwenye nini? Tuko kwenye movement ya kushuka chini, kwamba nao ni downtrend. Unaona? Okay, tunakuja kwenye bid, ask price and what? And spread. Unaona? Sasa hizi bid price na ask price, unaona? Hizi bid price na ask price maana yake ni what? Hizi ni bei ya kununulia pamoja na bei ya nini? Na bei ya kuuzia. What is bid price? Anasema this is the highest price buyers are willing to pay for what? For a currency. Unaona? Also called simply the bid. Unaona, dealer perspective, price, dealer perspective. So unaona price they will buy the base currency from you. Unaona? So kama unataka kununua base currency, na kama ni kwenye mwisho utaona brokers namna unapopata faida. So unaona? Yaani kwamba unavyoenda labda kusell Euro USD, so unaona? Means kwa what? Means kwa broker ndo anayekuuzia ile Euro USD. So unaona? So hizi bid na ask price ni bei ya kununulia na what? Na bei ya kuuzia. Unaona? Sasa tunakuja kuna kitu kingine kinaitwa nini? Kinaitwa spread. Unaona? What is spread? Unaona? Spread anasema is the difference between ask price and what? And the bid price. Tofauti ya ile bei ya kununulia na bei ya kuuzia. So unaona? Hata ukienda kwenye bureau de change physical za kawaida, huwezi ukakuta kwamba bei ya kununulia labda USD au ya kununua na kuuza USD zote ziko nini? Ziko kwenye the same form. Lazima ukute kwamba zinatofautiana. Unaona, whether bei ya kununua, always bei ya kununulia waga ni ndogo, bei ya kuuzia waga ni ngapi? Bei ya kuuzia waga ni kubwa. Unaona? Sasa ile tofauti kati ya bei ya kununulia na bei ya kuuzia kwa broker ndo ana indicate kama nini? Kama spread. Tutaona kwenye nanili kwenye MetaTrader namna spread inavyokuwa inakaa. Unaona? So the difference between ask price and bid price, tunapata kitu kinaitwa nini? Spread. Niliwahi kumwambia mtu spread, then akaniuliza kwamba tunasoma spread. Now significance ya sisi kusoma spread ni nini? Unaona? Unapokuwa una choose broker, lazima uchoose broker ambapo ana nini? Ambaye ana spread ndogo. Kumbuka tumeongea kwamba hii spread inakuwa inawekwa na broker, yeye ndo anasema kwamba let's say labda difference ni hii. So unapo open position yako lazima itaanza na loss. Unaona? Sasa unapokuwa na broker mwenye spread kubwa, maana yake unapofungua position itaanza na nini? Itaanza na loss kubwa. Unaona? So lazima uwe very very good kwenye kuchoose broker ambaye atakuwa na favorable spreads ambazo zitafanya nini? Zitachangia kwenye safari yako ya trading. Now tuna kitu kingine kinaitwa rollover or swap fee. Unaona? Hii rollover au swap fee hii inaitwa, this is the daily rollover interest rate that a trader either pays or earns depending on the established margin and position in the market when carries a trade from one trading day to another trading day. The forex market ni 24/5 open, lakini tulisema kwamba litakuwa linafunga saa 6 usiku, then linafunguka saa ngapi? Linafunguka saa 7 usiku. Sasa ule ndo muda ambao kila calculations waga zinafanyikia pale, na muda ndo ambao soko na nini, candle ya daily inafunga ule muda. So muda ambao candle ya daily inafunga na kufunguka, soko waga lina pause kama kwa lisaa moja. Unaona? Sasa unapokuwa umelaza position yako then unaihold, yani kama mimi nimenunua Euro USD then nika expect price yangu ipande, labda itapanda mpaka kufika sehemu fulani. Sasa siku ikaisha bado ile sehemu haijafika. Kama haijafika, maana yake itabidi mimi ni hold. Kuhold ni kushikilia ile position yako mpaka lini? Mpaka kesho yake. Sasa kile kitendo cha mimi kushikilia ile position mpaka kesho yake, kuna rollover au swap fee ambayo broker anakata, ambapo always waga ni ka small amount sana according to what? According to lot size, kiasi ambacho wewe utakuwa umefanya nini?
Utakuwa umenunua. So ndo anaendelea kusema if you don't want to earn pay interest, sijui kama hutaki kukatwa hii sub fee au rollover, maana yake itabidi kabla ya soko kufunga ili lifunguke siku nyingine, wewe itabidi utoke sokoni, yani ufunge position zako. Hapo utakuwa umefanya nini? Utakuwa umekimbia hizi rollover au what? Au swap fee. Unaona? So hii ni ile amount ambayo broker anakuwa anakata pale ambapo unapolaza position yako kwenye nini? Kwenda kwenye another day. Unaona? Kwenda kwenye another day. Now hapo ndo tunakuwa tumemaliza nini? Tumemaliza hizi terminologies ambazo zinatumika kwenye forex. Unaona? So hebu ngoja tuje tuone kitu hapa. Unaona? Ngoja tu end show hapa hivi. Unaona? Tuone hizi tulisoma entry exit, entry exit, long and short position. Ngoja tuzione kwenye nini? Tuzione kwenye MetaTrader chap chap hapa hivi, ili kila mtu awe aware, maana wote tutakuwa tuna trade kwa kutumia MetaTrader. Umeona? Definition ya entry na exit kwenye nini? Kwenye MetaTrader, ambayo nimekuambia kwamba ndio platform tutakayo tunatumia kufanya nini? Sisi kununua na kuuza huko kwenye nini? Kwenye forex. Okay. So tukianza na entry and exit, nilikwambia pale unapochukua maamuzi ya kuingia sokoni. Mimi napokuja hapa nachukua maamuzi kwamba ya kununua Euro USD kwa 0.01. Unaona? Ile price ambayo nitakuwa nimeingilia hii hapa ndo nini? Hii ndo entry. Unaona? Hii ndo price ambayo mimi nimefanya nini? Nimenunulia Euro USD. Kwa hiyo ile ndo nini? Ile ndo entry. Unaona? So mimi napokuja kuchukua maamuzi ya kwamba nime close, unaona kama hapa hii price ya entry itakuwa indicated hapa hivi. Unaona? Hii ni nini? Itakuwa indicated hapa hivi. Unaona? Hii ndio entry price ambayo nimefanya nini? Nimeingilia. Pale ninapochukua maamuzi ya kutoka na kufunga ile position yangu, unaona? Itakuja kwenye nini? Kwenye history. Ninaonyeshwa kabisa kwamba hii ndio entry, sehemu ambayo nimefanya nini? Nimebuy, nimeingilia. Lakini hii ndio exit, sehemu ambayo nimefanya nini? Nimetokea. Unaona? Kama long and short position, niliwaambia kwamba instead of mtu akukwambia kwamba mimi nimebuy Euro USD, nimebuy Euro USD, anaweza kukwambia nimefanya nini? Nime long Euro USD. Unaona? Lakini mtu mwingine anaweza kaja kukwambia kwamba nini? Nime short Euro USD. Maana yake anakuonyesha nimefanya nini? Nime sell Euro USD. Unaona? Yanatumika hivyo tu, ni Kiingereza tu cha kutumia huku sokoni. Unaona? Bullish and bearish. So unapokuja unaona kwamba tunapokuta hizi candle, tunapokuta kwenye MetaTrader yetu, tunapoona hizi candle zinashuka za kusell, hizi ni candle za nini? Za bearish. Lakini tunapoona hizi candle zimepanda, hizi ni candle za nini? Za bullish. Bulls wana push price up, bears wanafanya nini? Wanapeleka price chini. Unaona? Haya, tukija kwenye bid, ask price and what? And spread. Unaona? Ukija kwenye chart yako huku kwenye currency pairs, kama mwanzoni niliwaambia ziko nyingi sana. Unaona? Ziko nyingi sana. So unapokuja kwenye currency pair, unapokuja kwenye quotes, unaona? Unapokuja kwenye quotes hapo wameindicate kuna prices ziko indicated. Kuna unaona bid and ask. So unaona hizi ndio bei za kununulia na bei za kuuzia kwa muda huo, na unaona zina change because market haiwezi kawa sehemu moja, lazima market keep on changing. Ndio maana ile bid and ask prices zinafanya nini? Nazo zina fluctuate according to what? According to market inavyo change, ndio na zenyewe zina change. So what is spread? Spread is the difference between bid and ask price. Inakuwa indicated na two lines, line ya bid price na ask price. Tofauti yake ndio ina indicate nini? Ina indicate spread. So unapochukua maamuzi labda ya kununua Euro USD, niliwaambia lazima utumie broker ambaye ana spread ndogo. Ukija huku order lazima itarun na loss because of what? Because of spread. Na order ambayo itakuwa inazidi kuendelea ndipo itafanya nini? Itakuwa inaenda into another loss au into what? Into profit. Lakini spread maana yake ni unapofungua order ni tofauti kati ya bei ya kununulia na bei ya kuuzia. So unapofungua order, broker anachukua ile spread kwanza. Unaona? Na hiyo ndio nini? Ndio spread. So tukija kwenye rollover and swap fee, kwa sasa hivi hatuna position yoyote tuliolaza. Lakini hii position tukilaza kama sasa hivi ikafika paka kesho, ukija kuangalia hapa position utaona kuna sehemu limeandikwa swap. Kama position ingekuwa imelala ungekuta broker amekata na ni amount ndogo. Unakuta kwa hii 0.1 nakata let's say dola 0.0 something. Unaona? Hiyo ndo nini? Hiyo ndo swap fee. So let's meet another session ambapo tutaongelea sasa market orders, namna ya kuingia sokoni, namna ya kutoka, unaona, na kwa kutumia pending orders and what. See you in the next session.